Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha pamoja na kutupa ushauri kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala ambayo yanahusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tunakwenda kuangazia ama kuangalia swala nzima ambalo linasema kwa nini watu waliotoka Afrika kwenda Ulaya ama watu wanaoishi Ulaya kwa nini hawaendelei, hawapati maendeleo ni huku wanakoishi Ulaya na wala hata huku Afrika nchini kwao walikotoka wanakuwa hawana maendeleo ya aina yoyote. Hilo ni swala ambalo kuna mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show aliweza kuniambia niweze kulizungumzia na aliweza kunipa baadhi ya mtazamo wake na mafikiria yake. Na sio huyo tu, ipo siku tena watu waliwahi kuanzisha hiyo mada, wanaanza kutafakari, wananyanyambua, wanachambua, wanaangalia vitu visababishi ama vikwazo vya maendeleo ya watu ambao walikuja Ulaya. Vifuatavyo viliweza kuonekana kama vile vikwazo katika mjadala huo wa watu waliokuwa wakizungumzia. Yawezekana kweli vitu hivyo vikawa vina ukweli asilimia kubwa sana, ingawaje haviwezi kuwa 100% wala asilimia kwa mia, lakini vina asilimia kubwa sana, hata 80 wala 70, ambayo inasababisha watu waliokuja Ulaya wasiendelei. Kwanza ilionekana kwamba ikiwa watu waliokuja huku Ulaya hawaendelei, vikwazo na vipingamizi kwanza ni familia ama wanafamilia, baadhi ya wanafamilia waliobaki huko nchini kwetu. Baadhi ya wanafamilia kivipi? Waliweza kuongelea kwamba wapo baadhi ya wanafamilia wao wanakuwa hawataki tena kujishughulisha na swala lolote lile la kimaendeleo wala la kutafuta maisha, kwa sababu ndugu yake alikwenda Ulaya, kaka yake alikwenda Ulaya, dada yake, mama yake, shangazi yake, mjomba wake, bibi yake, unaona? Kwa hiyo yeye sasa anakaa tu anakunja mikono, anaenjoy sasa maisha. Amewaachia waliokwenda Ulaya sasa ndo wabebe mzigo wa maisha yake yote. Unakuta mtu anaweza kuwa ameoa, ana familia, ana mke na watoto wala ana mme na watoto, lakini kwa sababu ana ndugu yake tu wa karibu aliyekwenda Ulaya, basi anajisahau. Na haswa haswa kwa wale ambao ndugu zao walifanya kufika huku Ulaya, wakawaambia basi mama, hivi gisi mimi ndugu yako nimekuja huku, wewe usipate tena shida. Shida ulioipata imetosha, mateso uliyokwisha kuyapata yametosha. Mimi mkombozi nimekuja huku, mkombozi wa ukoo, mkombozi wa familia. Kwa hiyo ndo baadhi ya watu ndo wakabwebweteka sasa, wakakaa chini, wanakuwa wanangoja mwezi ukipita, halo, anapiga simu huku, mkaa ulikwisha, sijue nini, mtoto anaumwa, sijue mke wangu amekuwa na mimba, anaweza akajifungua wakati wowote, sijue kalikwenda kalirudi. Wa Ulaya anatuma, kama atarusha kwa njia ya M-Pesa, kama atarusha kwa njia sijui ya Western wala ya Ria wala sijui ya World Remit, yeye anakwenda tu, kama ni Western, kama ni wapi, ni kwa M-Pesa, anakwenda kupokea. Hawezi tena kufanya kazi, hafikirii. Kama alikuwa analima, alichukua jembe akaanika. Kama alikuwa mfanyabiashara, akachukua vyombo vyake vya biashara akatupa.
Hawezi tena kufanya biashara, ameshapanda ngazi, mti wa mnazi wala wa ngazi huko Ulaya, ambao ukiiva tu anakwenda kukata. Hiyo kwa kweli sio tabia nzuri kwa wale watu ambao wamejitengenezea mazingira kama hayo. Nataka nikushauri wewe ndugu yangu, najua hata mimi nina familia huko, nina wazazi huko, nina wadogo, nina wakubwa, nina wakaka, nina wadada, nina washangazi, wa mamdogo, wa mamkubwa, wa babu, wa jomba, wa nini, wa binamu. Kwa hiyo, kutokana na hiyo sio tabia nzuri kwa wale ambao wamejitengenezea ama wamejijengea mazingira kama hayo. Nataka nikushauri, achana na tabia hizo. Kama una ndugu yako Ulaya, unampenda na anakupenda, mwambie akupe mtaji ili uanze kufanya biashara. Kama ulikuwa mfanyabiashara, endelea na biashara yako. Kama ulikuwa umeshaacha, na kushauri anza biashara yako tena upya. Kama ulikuwa mkulima, mwambie nipe mtaji niendeleze kilimo changu. Kwa sababu gani? Huyu ndugu yako ambaye amekuja huku, je, wewe unajua kalenda ya maisha yake? Unajua atakufa lini? Unajua nini kinaweza kikatokea kwenye mwili wake leo na kesho? Yeye ni binadamu, anaweza akaugua ugonjwa ambao hutamruhusu tena endelee kufanya kazi, akageuka mlemavu na yeye akaanza kuhudumiwa kama walemavu wengine. Maana wale ambao walilemaa, ambao ni walemavu, hawajafanya dhambi wala kosa lolote mbele ya Mungu. Huyo ndugu yako anaweza akafa, naona? Anaweza akafukuzwa kazi, hata kama atakuja kupata kazi nyingine itamchukua muda. Wala na yeye pia ana familia yake, ana mahitaji yake, ana project zake ama miradi yake, na yeye anatakiwa afanye kwa ajili ya familia yake, kwa sababu hajue kesho na kesho kutwa kitu gani kitamtokea. Maisha ni mafupi na muda hakunaga siku zote muda mwingi. Muda siku zote ni mchache, ni mfupi. Kwa hiyo bado ana nguvu, mwachie na yeye nafasi huru aweze kutengeneza mazingira yake na familia yake. Usizidi kumbana sana, acheni mambo za lawama lawama. Na kwa wengine unakuta ndugu yake anamsaidia ama ndugu yuko anawasaidia, lakini watu hawataki kushukuru. Unatumiwa $200, $100, uko unadharau. Unakuta mtu huyu ambaye yuko anadharau $100 wala 50, yuko anafunga tarehe 1 mpaka tarehe 30 hajapata hata shilingi moja wala $1, na labda hata mwaka mzima anafunga hajapata hata $50. Lakini akitumiwa $50 yeye anasema hizi ndo hela, wala $100 wala $200. Wengine mpaka wanadiriki kusema aseme hizo ndo pesa zenye uko unanitumia tangia muda wote ule ulikwenda huko na miaka Ulaya hajawahi kunitumia hela, ndo nitumie $200 wala $100, rudisha hela zako. Kweli huna hata aibu ya kusema hivyo eh? Kwani wewe ulimchangia ngapi ya nauli aje huku? Wala wewe alipokuwa huko Afrika, vile vitu ambavyo wewe ulikuwa unamsaidia vya kusema eti fulani kabisa tangia ameenda Ulaya mpaka hivi leo anaweza kunipa 200 na mimi nilikuwa namsaidia. Unakuta hata kama ulikuwa unalima, hata muogo kumpa wala kitu chochote kuwahi kumpa, lakini kajifikiria kwamba ndugu yangu ngoja nimsaidie, kwa sababu wandugu ni wengi. Huwezi ukaeneza wandugu wote tu umefika Ulaya miezi kadhaa, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, huo umeeneza ukoo wote, ujombani, kwao na baba, kwao na mama, sijue marafiki, wengine tu wa ndugu mbalimbali wa familia. Huwezi ukaeneza kwa muda mfupi, lakini ni kwa awamu. Na huku kuna watu ambao tangu wamekuja huku, wengine wana miaka 10, wengine zaidi, hawajawahi kutumia hata ndugu yao hata $10. Tena unakuta ni ndugu wa kuzaliwa, wengine hata wazazi wao waliowazaa hawajawahi kuwatumia hela.
Lakini we ndugu yako anakutumia hela dola 200, dola 100, huko unadharau, aseme mtu mwenyewe uko Ulaya ndo anaweza kunitumia dola 200 wala dola 100 tangia pale kote aliko kwenda Ulaya. Kweli hata aibu huna. Wewe huko uliko, huko unapata hizo dola 200 wala hizo dola 100 kumwezi unaziingiza? Na kama huko unaziingiza, kumbe wewe ni bosi. Kwa hiyo watu wengi huko Ulaya waendelee kwa ajili ya jamaa zao waliobaki huko Afrika. Wewe unadharau dola 100 wala 50. Akitumia watu 10 dola 100 100 ni dola 1000. Hiyo dola 1000 huko Afrika ni tofali ngapi za kuungua? Ama ni bati ngapi? Hajajenga msingi. Mwaka mwingine anajitahidi kweli, hajamaliza nyumba miaka 3 wala 4. Tuwe tunaonea ndugu zetu huruma, tuache tabia za hivyo. Ndugu yako akikukumbuka hata iwe dola 10 wala dola 20, shukuru. Na kwa wale wanaotumiwa mamia, mamia mbili, 500, 1000, 2000, wekeni akili, fanyeni biashara. Kama ni wakulima, lima shamba, kwa sababu hujue huyu ndugu yako una kalenda yake mkononi mwako wewe. Najua watu wengi mtanichukia, nimewakera, lakini ukweli nimewaambia. Na ipo siku huyu ndugu yako ambao ulikuwa unamtegemea huku eti ndo ngazi ulishapanda, Mungu akimchukua kwa bahati mbaya, ndo akili sasa utaanza kufikiria zile hela nilizokuwa natumiwa, ningefanya akili, ningeziingiza kwenye biashara, ningeweza kulima shamba langu, labda leo yasingelinikuta haya. Unakuwa unahangaika. Hata wengine majirani wenyewe ulikuwa unakula pesa za Ulaya, hauwapatie hata ngwe, watakucheka. Nashukuru na asante kwa kunisikiliza. Tukutane siku nyingine, na msikose kushare, kulike na kutoa comment. Na kwa wale ambao hawajasubscribe kwenye kipindi hiki cha Fortunata's Family Talk Show, naomba msikose kusubscribe. Asanteni sana, nawapenda nyinyi, ni watu wa muhimu sana. Asanteni, bye.